Na mtazamaji, wiki moja baada ya kutoa notisi, vyama vya kutetea maslahi ya wahadhiri wa vyuo vikuu UASU na KUSU vimetangaza kuwa kuanzia saa 6 usiku wa leo watasitisha rasmi shughuli zao. Wanasema serikali imeshindwa kuheshimu makubaliano ya mishahara na marupurupu yaliyosainiwa na hata agizo la mahakama, na sasa suluhu pekee ni kusitisha masomo hadi mwafaka wafikiwe. Susan Waweru anaarifu.
Solidarity forever.
Wiki moja baada ya kutoa notisi ya mgomo, chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU kwa ushirikiano na KUSU wametangaza kuwa saa 6 usiku wa leo walimu wa vyuo vikuu watasitisha rasmi shughuli zao za mafunzo.
Midnight tonight, with 1 minute, get it, midnight to Dons are going to down their tools. And they will only go back when the three demands are met.
Vyama hivyo vinailaumu serikali kwa kushindwa kutekeleza matakwa matatu muhimu, ikiwemo kulipwa shilingi bilioni 2.7 za deni la mikataba ya pamoja ya mwaka 2021 hadi mwaka 2025, kulipwa shilingi bilioni 7.9 za deni kutoka mkataba uliopita wa mwaka 2017 hadi mwaka 2021 na kuanzishwa mazungumzo ya mkataba mpya wa pamoja wa mwaka 2025 hadi mwaka 2029.
Tuliketi kwenye meza na wao, tukajadiliana vilivyo, tukahakikisha kwamba mkataba ambao tulioweka sahihi ulisajiliwa na koti. Iliyobaki ni kazi yake tajiri na serikali.
Katibu mkuu wa UASU anasema licha ya mahakama kuagiza mnamo Januari mwaka 2021 kwamba SRC ishirikiane na hazina na Wizara ya Elimu kuhakikisha fedha za kutekeleza CBA zinatengwa, hakuna kikao chochote kilichoitishwa hadi siku ya leo.
Instead, I got a letter from IPCCF on 11 September purporting to convene a joint negotiation committee.
Akijibu madai hayo, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Beatrice Inyangala ametetea serikali akisema imekuwa ikitoa fedha hizo kidogo kidogo kila mwezi.
So far, at least we had already paid. It was just the issue that they didn't want the money paid in installments. They wanted it as lump sum.
Vyama hivyo vinasema mgomo huu utaendelea hadi pale serikali itakapotimiza matakwa yao yote matatu, la sivyo elimu ya juu nchini itasambaratika. Susan Waweru, NTV.
Texas strong.